Karibu kwenye Bongo Bila Borders. Mimi ni Alexa, kama kawaida niko na Sabai, na leo tutazungumza mambo, tutajadiliana juu ya sherehe za kitamaduni,
Yeah. Karibu sana, karibu sana kwenye hii Bongo Bila Borders episode ya 7. Leo kama alivyosema Alexa, tunaongelea kuhusiana na sherehe ama tunasema ni celebrations,
cultural celebrations.
cultural celebration.
Yes, yes.
Karibu sana Alexa.
Okay, so kitu ambacho kitavunja barafu leo
Icebreaker.
ni je, wewe unazingatia sherehe ipi kila mwaka?
Mimi sherehe ambayo nazingatia sana, nilipokuwa mtoto nilikuwa nazingatia birthday. Nilikuwa naiwaza sana japo sijapata chance ya kufanya, lakini nilikuwa naiwaza sana.
Oh,
Lakini kwa sasa hivi mimi nazingatia sana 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 Christmas ambayo iko akilini mwangu, yaani muda wa Christmas lazima niuzingatie na nikumbuke kabisa this is Christmas, pamoja pia na mwaka mpya.
mm,
Mwaka mpya nikihama mwaka pale huwa naona like this is a new year, this is like a holiday, legit holiday, stuff like that.
okay.
Wewe je?
Mimi nadhani milele kila mwaka nimezingatia Krismasi kwa sababu kuanzia mapema tulianza kufanya mambo mengi wakati wa Krismasi. Yaani ukiwa Marekani na wewe ni mtoto, kuna mambo mengi ambayo unaweza kufanya wakati wa likizo ya Krismasi au wakati wa msimu wa baridi kwa jumla. Inamaanisha unaweza kwenda ice skating, sledding, snowboarding, skiing, snowball fighting, snow angel. Schools get closed because there's too much snow for the buses to pass.
Mm.
And then also then Christmas actual holiday inamaanisha unaweza kuwa na familia yako na you can wear like Christmas pajamas. And then wakati wa Krismasi nadhani na kila sherehe kuna chakula ambacho unakizingatia kula. Kwa mfano mimi wakati wa Krismasi mamangu anapika like sausage rolls pamoja na like caramel French toast.
Kama French toast.
Yeah.
Ah, sawa, sisi bwana huku kwetu kama hivi Krismasi tunasubiria tu Krismasi inafika, tunaenda nyumbani, tunakuwa karibu na familia, tunakuwa na muda mchache wa kuzungumza, kuwajulia hali. Na sasa Wachaga wao wanapenda sana kurudi nyumbani kipindi cha Krismasi.
Mbona unaongea juu ya Wachaga alafu wewe sio Mchaga?
Ah, nimetoa mfano, yani maana ni kabila ambalo tunali
Oh, sema tu kwa mfano.
ya nimesema kwa mfano Wachaga ni kabila ambalo lina mfano mkubwa sana ikifika kipindi cha Krismasi na mwaka mpya huwa yani the most of Wachagas wanaenda nyumbani na pia makabila mengine pia tunafanya hivyo, lakini Wachaga wamejikita kwenye this one. Kwa hiyo yeah.
So, okay, kwa sababu umesema Wachaga wanaonekana kama mfano mkuu wa Krismasi, inamaanisha kwamba Wachaga ni kabila moja au kabila ya kwanza ambalo limeshika nani vizuri dini la Kikristo nchini Tanzania ama
Mm. Not necessarily per se, na ninasema kwa upande wa kusherekea Christmas, yani kusherekea hizo holidays za Christmas na mwaka mpya.
aha. Yeah, hata mimi nilijua hilo, wote wanarudi Kilimanjaro.
Lakini kuhusiana na kuwa ni the most religious tribe, I'm not like 100% sure about that.
Sawa sawa, kwa sababu mimi nilijua Wachaga wengi ni Wakristo au Wakatoliki.
Yeah, wengi ni Wakristo na Wakatoliki.
Yeah. Okay.
Yeah.
Oh, mimi nimeshinda kusema pia kwamba Kwa kweli mimi nazingatia kwenda kanisa wakati wa Krismasi pia kwa sababu wako na matukio kama mkesha nani au yeah.
Mhm. Yeah. Sisi pia tunafanya hivyo. Mimi pia nimekulia hivyo. Kwa hiyo huwa naenda kanisani siku za Christmas kwa sababu kuna mambo mengi sana kama hivyo mkesha ulivyosema, kuna matukio ya watoto kanisani pale, story za maisha ya Jesus Christ on earth na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo huwa napenda kwenda kanisani.
Mm.
Yeah.
Lakini ukiwa Marekani wote hawajui juu ya sababu halisi au sababu kweli juu ya Krismasi.
Yeah.
Wanafikiri ni sherehe ambayo unaweza kuenda kununua vitu, unawapa watu zawadi, halafu kuna nini Santa Claus,
Mm. Mm.
na ni bure.
Eh, naamini
Santa Claus ipo hapa.
naamini tunahitaji kunania, tunahitaji kutoa elimu sasa kwa generation yetu ya watoto ambao wanatokea kwetu, tuwapatie elimu hasa maana halisi ya Krismasi na nini tunatakiwa tufanye au tunasherehekea vipi ili kuendana na what the kingdom of God hires.
Mhm. Mm. Kwa sababu nilipokuwa mtoto nilifikiri ni like excuse to have gifts and all the stuff that kids like, lakini sasa nimekuwa mtu mzima na nimeona kwamba sababu ya Krismasi ni kuwa pamoja na familia na kukumbuka jina ambalo, I mean, siku ambayo Yesu alizaliwa.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo ndio ni kama Krismasi ya kijijini.
Sawa.
Unakunywa soda ya mwaka uliopita. Unafika nyumbani unaona ile crate imejaa na vumbi vumbi, unaambiwa hebu leta. Alafu unaenda unachukua soda mpya unarudi mbele, kila mtu "Ai," anapiga makofi.
Yeah. Sawa, that was the icebreaker. Tuingie kwenye mada ya leo.
Okay, kwa hiyo sherehe za kitamaduni na aina mbalimbali.
Yeah. Mm.
Kwa mfano tunaweza kuanza na harusi au mambo ya ndoa.
Okay. Harusi na mambo ya ndoa.
Eh, hebu tuambie juu ya mfumo wa kufunga ndoa hapa Tanzania kwa kifupi tu, kwa sababu unajua inaweza kuwa na mambo mengi, na unaweza kusema juu ya uzoefu wa Wakristo na kidogo tu juu ya Waislamu,
Huh? Yeah. Okay.
kwa sababu Wamarekani hawajui juu ya like harusi ya Waislamu.
Okay.
Yeah.
Sasa kwa ninavyofahamu, sina uzoefu kwa sababu sijawahi kufunga ndoa kwanza, tukae hapo kwanza,
Yeah, uzoefu as in like
lakini nina uzoefu kwamba
Mungu akipenda utafunga.
yeah, nilikuwa nili take part kwenye harusi za dada yangu na kaka yangu, kwa hiyo kidogo naelewa.
Mhm.
Mimi ninavyojua kwa hapa Bongo Dar es Salaam, Bongo Tanzania, ninajua kwamba Wakristo huwa tunafunga ndoa ambayo sherehe zake zinakuwa kwanza zinaanzia kanisani.
Mhm.
Fika pale kanisani, una pasta anakuwepo pale, anafungisha ndoa, inakuwa mbele ya umati ya Wakristo ambao wako kanisani siku hiyo, na basically pale kinachotokea ni kwamba pasta anasema tu, "Sabai, umekubali kumuoa Alexa na umekubali kuwa na yeye kwa maisha yako yote mbele ya watu wote?" Kama unakubali unasema ndio nakubali, kama unakataa unasema hapana.
Okay.
Na the essence ya kuwa na waumini siku hiyo inakuwa ni kama mimi napenda sana hiyo, napenda sana ndoa ambazo zinafungwa kanisani kwa sababu inakuwa yani kama
Rasmi.
unajua vile kwenye Biblia kipindi Yesu anawapatia maudhia wale nani wafuasi wake, anasema.
Kwamba ukishindwa kuni acknowledge mbele ya wanadamu au mbele ya watu wa dunia hii, na mimi nitashindwa kuku acknowledge kwa nani?
Mm.
Kwa baba yangu aliye juu, yani Mungu. Sasa na ile essence ya watu kuwa kanisani ni ile kusema kwamba umefunga ndoa mbele ya umati wale, yaani watu wote wameona kwamba Sabaya amekubali kufunga ndoa na Alexa na sasa ni mume na mke, mume na mke. Kwa hiyo watu wanakuwa na ile kumbukumbu, wewe mwenyewe unakuwa na ile kumbukumbu. Sawa? Ndio maana unafunga ndoa mbele ya watu. Lakini pia baada ya hapo ni nyie sasa familia na watu ambao mnafunga ndoa kukubaliana, either nataka kufanya sherehe baadaye, sherehe usiku na vitu kama hivyo. Lakini kabla ya hapo kuna vitu vingi ambavyo vinatokea mpaka ndoa kufungwa.
Mm.
Kuna kulipa mahari, no, kuna kwanza kwenda kutambulishana nyumbani, huku pande zote wajuane, huyu mume ajuane na huku mke ajuane na huku.
Mm.
Baada ya hapo kuna kukubaliana mahali kwanza. Hapa kwenye kukubaliana mahali sasa ndio kuna vita, kuna vita sana. Kuna wajomba wako pale wazee, yani wako serious na kazi.
Kama ile video ulinionyesha. Je, ulikuwepo? Ulikuwepo?
Yes. Wajomba wako pale wanakubaliana kwamba huyu anatakiwa atoe kiasi fulani, anatakiwa atoe ng'ombe ngapi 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 ngapi, wanafanya hesabu, alafu wakishakubaliana ndio unatoa hiyo mahali, unatoa na mahali huwa inaenda kwa wazazi as a token of thanks kwamba nashukuru sana kwa kumlea binti wako na muda wote huo mpaka sasa hivi ambao tunakwenda kumchukua, nashukuru sana.
Wanafanya hesabu. Mm. Mm.
Na baada ya hapo sasa tuna baada ya hapo ukishatoa mahari sasa ndo unaweza ukaendelea na mambo mengine. Kama wengine huwa wanafanyaga engagement baada ya mahari na wengine wanafanya kabla ya mahari, which is not good.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ukishamaliza hapo,
Umeshafanya proposal. Umeshaposa halafu hujapewa kitu.
yeah, ukimaliza hapo sasa ndo mnaanza sasa hizo preparation za kufunga ndoa kanisani, na baada ya kanisani ndo sherehe.
Mm. Mm.
Watu wote ndugu, sijui nani na nani nani, wote wanaotaka kuja wanakuja wanasherehekea kwenye hiyo sherehe ya kanisani pamoja na baadaye.
Mm.
Upande wa Waislamu navyojua mimi huwa wanaita wana ndoa ya mkeka, kwamba wao wanakutana na shehe pale wanafunga ndoa kwamba bwana
Lakini kwa kweli nimeshangaa juu ya hiyo kwa sababu wakati mwingine ni kama mke hayupo au iko vipi? Nimeona like mwanaume anaenda msikitini, anafanya nini na ile sword,
Nafikiri ninavyohisi
halafu mke yuko wapi?
ninavyojua ni kwamba huwa kwanza mume anakutana na sheikh, sheikh sasa anampatia yale maelekezo au anamwelekeza kwamba wewe umekubali kufunga ndoa na huyu kwa mahali fulani kiasi fulani, kwa hiyo utakaa naye muda huo, kubaliana pale, alafu ndo baadaye anakuja na mke pia.
Oh,
I think it is like that. Baada ya hapo wewe kutokumuona mke msikitini, huwa Waislamu huwa wana sheria ya kwamba msikiti wa wanaume ni wanaume, msikiti wa wanawake ni wanawake.
yeah, yeah.
Kwa hiyo hata sherehe huwa nafikiri huwa ziko separated.
Ndiyo maana yeah, ndiyo maana nikafikiri kwamba harusi ndani ya msikitini sio kama watu wawili wako pamoja, ni kwamba yule na yule.
Aha, yeah. Hicho ndo nachohisi, lakini mtanirekebisha kama nimekosea, ndugu wa Waislamu.
And this inaitwa nini? Niqab ama hii sio niqab?
Specific names sina uhakika, sijajua ipi ni niqab, ipi ni nini, lakini sisi majina tulionao ni Wakristo tuna sherehe ya harusi yenyewe ambayo ndo Kufunga ndoa kanisani, alafu kuna kabla ya hapo mwanamke anafanyiwa send off kwao.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, yeah.
Sawa, mwanamke anafanyiwa send off, na zamani kulikuwa na kitu kinaitwa kitchen party ambao
Anapewa kila kitu, sufuria.
nafikiri walikuwa wanafanya kwamba anakaa na wamama na nini, anapewa maelekezo kwamba ukiwa na mume wako unaishi naye hivi, unafanya nini, lakini pia kuna some gifts ambazo anapewa kwenye kitchen party.
Yeah. Mm.
Baada ya hapo ndo hiyo sherehe ya ndoa yenyewe kwa siku hiyo. Sisi tuna hiyo.
Okay.
Yeah.
Oh, asante.
Nyie huko mnafanya
Kama ulivyosema, kila kitu kuanzia na kinaanzia na nani, kukutana na familia na wazazi, kujitambulisha na kutambulishwa. Halafu ukishafanya hivyo, lazima unachukua muda fulani mpaka huyu kama mwanaume anaenda kwa baba, anamuuliza baba, je, naruhusiwa kufunga ndoa na binti?
Mm.
Ukishafanya hiyo na baba anasema ndio, unaweza kuendelea na mfumo. Hapa ni sijui inakuwaje Tanzania, lakini lazima uongee na wazazi kwanza kawaida, lakini naongea juu ya like traditional way, but like it's America.
Yeah.
People just wake up and do get married.
Man.
Like what's it called? It's the word for when you just get up and get married and you don't announce it to anybody. It's like there's a specific word for it. Nimesahau.
Okay. So people just wake up, get married, bye.
Because you can just go to the courthouse and get married. Same thing here, actually. You can just go to the courthouse.
Yeah, yeah. That's also a way, yeah, for me.
But like kama sisi ni Wakristo, you can't do that because tunajua kwamba marriage is the image of Jesus in the church.
Yeah, I understand. Yeah.
So it's not okay to do something like that. Oh, elope. That's what it's called. A lot of people elope, which means they just wanaamka tu asubuhi wanaenda wanafunga ndoa bas.
Yeah.
Then they write letters and tell people that they got married. It's not good. But yeah, so traditional Christian wedding, you do something like that, I think. Also, I don't know many things because they don't teach us about it. And I didn't go to many weddings growing up.
Mm. Okay.
So you do that. You can get married in the church, but you don't have to. You can still get like married in the church without being in the physical church.
Mm.
Like you bring many people don't get married in the physical church anymore because wanafaa kufunga ndoa like in front of a very nice tree or at the beach. So unaweza kufanya hiyo, lakini you just bring your pastor there and like you invite your congregation there, or like it doesn't even have to be congregation, but like that's your family is normally the audience.
Mm.
It doesn't have to be in front of the umati.
Mm. Yeah, I also love that about you guys.
Kawaida, yeah. You don't need your people you don't know there.
That's very and it looks very beautiful.
Yeah.
Yeah.
Which that's what I would like to do one day, I believe. If I had to do it in Kanisa, I can also do it in Kanisa, but like maybe kijijini or something.
Mm-hmm.
But like sidhani ni lazima kuwa ndani ya kanisa.
Mm-hmm.
Unaweza kuwa nje because it looks much nicer for photos, family, everything.
Yeah. Yeah.
Also, you can use the same venue for like hosting after chakula, everything. So basically like that. Also, part of I forgot to talk about this. After you ask for permission from the parents and the parents say the dad specifically says yes, that's when you can do the proposal.
Mm.
So the proposal is called the engagement. So you get like your engagement ring, like the guy kneels down on one leg and like gives you the ring. And this is also changing. A lot of people don't even give rings anymore. I feel like, or it's not like a diamond ring, like that's so boring and overrated.
Mm.
They'll do like some people do tattoos, some people have like different style rings. I know out here, like people get tanzanite rings, which is like iconic. Like that's what I would want because it's iconic.
Mm.
And like stuff like that. Like people are being more creative with it because like people lose their diamond rings or they get robbed or like especially if you're someone who travels internationally.
Yeah, yeah.
Mimi kama mzungu na nikiwa Bongo, nikienda nje na nimevaa pete la almasi, nitaibiwa, nitaibiwa jirani.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hata kama nikiwa Marekani nitaibiwa.
Mm.
So inategemea mambo kama haya. Alafu they have something called bachelor and bachelorette party, which I guess is kind of like send off, except it's gotten more promiscuous over time.
Mm.
And is like I don't think Christians really do it. If they do it, they make sure that they're doing it like in a nice way. Like just like maybe at home or they go to a restaurant, they just have lunch or something. A cake, cut a keki, wanapewa zawadi, like they can start being given gifts for the home, everything like that.
Mm.
And then the guys, like they could do a similar thing, but I don't really think the guys need to do it, in my opinion, because that's what I'm saying. It's gotten more promiscuous over time to the fact that like so many people break off their engagements in that period because of stupid things that like people do in the bachelor bachelorette party, going out, going to clubs, with going with other women during the bachelor party kwa sababu your fisi friends are telling you that this is your last night that you'll ever be free, blah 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 blah.
Mm. Yeah, yeah.
They ruined the whole marriage.
I've seen that in the movies. It's very like they call it like the last time, the last minute event for you guys.
Stupidest thing I've ever seen. Yeah. Which is like then you have things like cold feet when the day of the wedding comes. That means you have like hesitations, and that's when the bride runs away.
Uh,
There's also stories of the bride like running away on the wedding day because she can't like commit to that because of the way that society makes it.
mm,
Here, I feel like society is so supportive of weddings.
yeah, it is.
And like they would do anything they could to make sure that that wedding would go through and that everyone knows the truth about what's going on. Kwa mfano, ukienda kanisani, utasikia announcement la harusi.
Yeah, yeah,
That does not like happen in the US. At least like the way I grew up, I never heard of anything like that before I got here. And I'm like, that's so good because maybe someone has some tea on your husband that he actually is cheating with you.
yeah,
Or maybe that you didn't even, maybe you were dating that husband and he never even told you that he was engaged and had a wife.
yeah,
Then unakuta kanisani imetangazwa.
yeah. Even after that, in addition to that, ile siku ya harusi yenyewe, there's a moment ambayo pastor anauliza kwamba kuna kipingamizi chochote kwenye hii nani hii harusi
Mm, mm, mm. Or forever hold your peace.
na mtu ya kama there is nothing forever hold it.
Yeah. And that's in the movies where they go, no!
Yeah. And kwa hiyo ndo sherehe hizo za harusi ndo zinakuwa hivyo hapa Bongo.
Yeah. And of course, after ukishafunga ndoa, then it's like just a lot of good food,
Yeah.
music, dance. People sometimes do dancing.
And you can also go to honeymoon.
You can go to honeymoon.
Go to honeymoon Zanzibar pale pale
Basic. Yo, kama unaishi Bongo na una Zanzibar kwa honeymoon yako, okay, ni vizuri, ni pazuri.
ndio.
Kwa kweli napopenda, lakini kwa sababu naishi nimekaa karibu na Zanzibar muda mrefu, it's like loses its like magnificence. Like ukitokea Mwanza, ukiwa Mwanza halafu unaambiwa, okay, sisi tunaenda Zanzibar kwa honeymoon, you'll be like, yeah, oh my God.
Yeah, but yeah,
Lakini kama unaishi Dar, halafu unaambia ni kama kawaida.
yeah.
Sijui kwa nini.
Ukiwa Dar inaonekana kawaida
Yeah, lakini kwa kweli sio.
kwa sababu huko hivyo na hivyo, lakini Zanzibar is a very nice place.
Yeah.
Watu wengi sana huko nje wanatamani kufika.
Mm.
Well, the privilege that you are having kwamba unaweza ukafika Zanzibar in 2 hours.
Yeah.
A lot of people don't have that.
Yani naweza kuamka asubuhi alafu nasema, oh, weekend hii tuende Zanzibar.
Yeah, yeah.
Tunaenda.
Yeah, you can go to honeymoon and stuff like that.
Mhm.
Lakini ndo hivyo.
Which also I don't know how honeymoon started. Lakini I don't know if you guys having it traditionally in Africa.
I don't think we had it. I think it We just grabbed it from you guys.
Moved in together. I don't think you need it.
No, you don't need it.
Yeah.
It's just your choice.
Your choice.
Yeah. You two sit down and agree on that, and if you feel good doing that, like in terms of so many things, so many other things, your schedules, your finances, your mental and spiritual health, things like that. If everything aligns well, then you do it. If no, it's not the must.
Kwa sababu unajua, yeah, kwa sababu unajua hapa Marekani wako na mambo mengi like na maneno mengi juu ya harusi like, oh, this is the newlyweds.
Mm.
Like, like they're like, you need to have a honeymoon because it's a time for the newlyweds to like cherish their wedding that they're finally together. See, they like make it this big deal, but it's like you've already been with this guy probably for at least a few years. You've known him for a few years. It like over glamorizes marriage, in my opinion.
Mm.
Because then the whole rest of your wedding, like the whole rest of the time you're married, you probably think about, oh, in our honeymoon, we went on vacation right after we got married, blah, blah, blah. The whole wedding celebration is all vacation. If you think about it, you're going to back to back to back celebrations.
Yeah, but looking at the
It's the point also you're the woman's supposed to get in the at the honeymoon.
looking at the positive looking at the positive side of it is the honeymoon also helps with a lot of things like, okay, you like, yeah, transitioning from knowing the guy or like from like the courtship stage to like being legit married people.
You yeah, idea kwa transitioning.
So like honeymoon, you can use honeymoon to like set goals, talk about you guys' plans, even though you I believe kwamba you mlishaongea huko nyuma and stuff like that, lakini that honeymoon, it gives you like a fresh start to your marriage.
Yeah. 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 It's also good because like kila mahusiano yametokea tofauti.
Mm,
Like some people have been friends for many years and like have talked about things for a long time.
mm,
So they're already on the same page when their wedding happens.
mm.
So wanaweza kuanza right maisha too. And they maybe after a year or something they want to go on a vacation. Maybe these are people that already went on vacation together before also.
Yeah.
Like who knows? So I think that's the main thing too is like to say like before you get married, at least go on a vacation together to see how you're traveling, at least like have that time dedicated. But kila mtu anaweza kuchagua wanavyotaka.
Yo, that's it.
Mm-hmm.
Ama kuna any other thing you want to add about any other la, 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 celebrations and harusi?
Sidhani, najua tu ya zamani tulikuwa na mambo mengi barani Afrika juu ya sherehe za kitamaduni zinahusiana na rites of passage ama kama umekuwa mtoto sasa wewe ni mtu mzima, kwa mfano na tohara, lakini najua kipindi kingine tumesha ongea juu ya haya mambo.
Mm.
Kwa hiyo nilitaka kusema hiyo tu kwamba I still think that's a very important thing, but it kind of changes over time what that looks like.
Yeah, yeah, like do you guys like take it for like
They don't do nothing in the US. That's why they got problems.
mm, yeah, we talked about this.
You got problems. Yeah. I think they're extremely important, if you ask
Yeah, the rites of passage is they're very important, actually, very very important, especially during that puberty stage.
me. Mm-hmm.
It's very important to like do that and
And sio juu ya puberty pekee, it also happens with the wazee.
yeah, also as a
Going from mtu mzima to mzee.
yeah,
You can there's like I don't know where exactly the point is, but there's a time when someone is no longer just like a mjomba. It's like now this is a mzee.
yeah. So that was it. Na tunashukuru sana tena wewe kuendelea kutufuatilia na kusikiliza mada ya leo, na I believe kwamba tutaendelea kuwa pamoja kwenye social media accounts zetu, kuanzia Instagram mpaka YouTube tunapatikana kwa Bongo Bila Borders, na tunakuinvite kwenye episodes nyingine ambazo tutakuwa tuna release hivi karibuni kila Alhamisi.
Mm-hmm.
Endelea kutusikiliza kwenye Apple Podcasts, Spotify na YouTube na kwenye social media accounts. Na kama kuna mtu yeyote anayetaka kushirikiana na sisi kwenye jambo lolote, tunakukaribisha. Send us a DM, emails, and we will reply and respond ASAP.
Mm-hmm. DM ziko wazi. Yeah.
So,
Any collaborations, anything we can do to help promote anything, just let us know. We do this off of all of our own funding, all of our own passion, and this is really our passion project.
yeah. Yeah.
So we are open to anything.
So thank you, and that was, we usually call this as our outro, so please just bear with us. When we finish, we just say this is what Bongo Bila Borders.
Bongo Bila Borders.